Aya, kwa majina mimi ni Ezekiel Makoha. Ezekiel Makoha ni mwalimu wa Kiswahili katika wilaya ya Tanzania. Nimesomea katika chuo kikuu cha Makerere University.
University.
Hapo sasa nimesomea taaluma na saada ya Kiswahili katika masuala ya misamiati, hadithi pamoja na mashairi. Kwa hivyo mimi, kwa ufupi, mimi ni brother yake huyu hayati Wara bin Wara. Sasa kabla sijaendelea, kwanza kabisa ningependa kutoa hii kofia yangu ndiposa muweze kuniona, muweze kunifahamu vyema. Sasa leo kabla sijaendelea, lazima niwasalimie habari zenu.
Nzuri sana.
Marahaba.
Marahaba wanangu, asante sana. Sasa leo tunaenda kujifunza kuhusu sentensi. Tuko na njia mbalimbali za kuchanganua sentensi. Unaweza changanua sentensi ukitumia matawi. Vile mumeona hivi, haya ni matawi. Kwa hivyo tunaweza kuchanganua hii sentensi kwa kutumia matawi. Pili, tunaweza kuchanganua hii sentensi kutumia visanduki. Pole sana sikupata visanduki vingi kwa sababu vilikuwa vimeagizwa katika mashule mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa katika mitihani ya kitaifa. Nilipata kisanduki kimoja. Pia tunaweza kuchanganua sentensi kwa kutumia mishale. Vile mnavyoangalia hii ni mishale, tunaweza itumia katika kuchanganua
Sentence.
Sentensi.
sentensi. Haya. Sasa kwa kujua ya kwamba tunaweza kuchanganua hii sentensi kwa njia tatu. Sasa nataka mnipatie kila mmoja wenu mfano wa sentensi tuweze kuchanganua kwa upamoja. Kakangu, nipe sentensi.
Mwalimu, yenye naweza sema ni Valentine imebounce.
Hiyo ni poa sana, lakini ndugu yangu, mbona unachanganya ndimi? Katika Kiswahili hatufai imebounce, hii imebounce ni kama umeporonga. Hebu leta sentensi ingine, hapo umechanganya Kiingereza.
Mwalimu, ni hiyo tu niko na Valentine imebounce.
Valentine imebounce kwa Kiswahili nasema ya kwamba Valentine imeahirishwa. Kwa hivyo Valentine imeahirishwa, tunaweza kuichanganua katika matawi. Tunaweza kutoa tawi la kwanza ili linasimamia Valentine. Tawi la pili linasimamia imebounce. Sasa hii ni Valentine imebounce. Tukifunga hivi tunasema ya kwamba Valentine imebounce. Kwa hivyo tumeweza kuchanganua hii sentence kwa kutumia nini? Kwa kutumia matawi.
Matawi.
Hebu kakangu.
Paukwa pakao.
Pauka pakawa si sentence pali wewe unataka kunirudisha katika kugani yale maswahili tulikuwa tunasema paukwa pakawa mugeni njoo mwenyeji apone.
Oh, apone.
Hebu nipe sentence nyingine kakangu.
Nyasi imekula ng'ombe.
Swadakta ndugu yangu, nyasi imekula ng'ombe. Tunaweza kuchanganua hiyo sentence kwa kutumia mishale. Hii mshale mmoja unasimamia ng'ombe. Imekula nyasi. Hii sasa ni ng'ombe. Hii ni imekula. Imekula nini? Imekula nyasi. Kwa hivyo tukiweka hivi, kwa hivyo maanisha hii ni ng'ombe ambayo imekula ni? Imekula nyasi.
Nancy.
Nami ningependa tuweze kuchanganua sentensi ifuatayo. Omera anapenda samaki. Omera anapenda samaki. Tunaweza kuchanganua sentensi hiyo kwa kutumia visanduki. Hiki ni kisanduki. Omera anapenda samaki. Mfano huyu ni Omera. Huyu ni Omera anapenda samaki.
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 Samaki unaitia ndani ya kisanduki, halafu Omera anasimama hapa. Omera akisimama hapa, tunasema ya kwamba Omera anapenda samaki. Kumaanisha huyu ndiyo Omera. Omera anapenda nini? Anapenda samaki iliyo ndani ya kisanduki.
Sanduki.
Sanduki.
Hapo ningeweza kuona hapo tumeweza kufikia mwisho wa somo hili letu la leo la Kiswahili. Mnasemaje wanafunzi?
Tunasema ni asante sana. Tumejua vile ambavyo hatungekuwa tumejua. Tunasema Mungu akubariki tena urudi siku ingine.
Na wewe ungependa kuambia mwalimu nini?
Nasema mwalimu asante sana mwalimu.
Asante sana ndugu zangu, naona ya kwamba mtaweza kuwa katika hii Kiswahili, mtaweza kuwa Waswahili kakangu.
Asante sana mwalimu.
Asanteni sana.
Asante sana mwalimu.